Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwenye zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Bilevo Ba pamoja na mtoto wake, mtoto ambaye anaitwa Ruby alimpata akiwa na yule mwanamke ambaye ni Salima juzi kati, ambaye aliweza kuomba msamaha kwamba naomba nisamee mume wangu, nimejuta, nimejua wewe ni wa thamani, nimejua wewe ni mwanaume wangu, nilishawishika, vitu kama hivyo. Huyo ndo mtoto wao, na Baba Levo alikuwa ameshaamua kuishi naye yule mtoto yeye kama yeye, akamwekea mdada wa kazi, alikuwa anaishi naye mtoto fresh kabisa. Sasa kuna video hapa Baba Levo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha akiwa na mtoto wake. Baba Levo alikuwa anapiga maji, Baba Levo alikuwa anakunywa. Ukiangalia hapo tayari ameshatepeta kabisa, yani unaona huyu mwamba pombe zipo kichwani zinazunguka. Na akawa anasema kwamba jamani, wafundisheni watoto wenu kwamba bia ni chungu, bia ni mbaya, maanake ili mtoto akija kukua basi asiwe anakunywa, au akija kwa mtu mzima ndo atakuja amue mwenyewe kwamba nianze kunywa pombe, lakini ukiwa mdogo asiguse, umwambie ni chungu, ni chungu sana. Lakini ipo siku atajaribu, kwa sababu unaweza kumwambia kwamba ni chungu hivyo, lakini siku moja ukaja ukaweka pale mezani akasema kwamba acha nijaribu hii pombe ya baba anaosemaga ni chungu. Kwa hiyo akajaribu na ukuta mtoto kashazima, kalewa, yuko chini. Ndio maana nakwambia isiuzwe chini ya mtu ambaye ana miaka chini ya miaka 18. Baba Levo akaposti hiyo video, mtu angalie kwanza mara moja, afu tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video.
Mkikaa na watoto wenu mwe mnawafundisha kwamba bia sio nzuri, bia ni chungu. Kunywa bia. Kunywa. Kilia. Kwa nini hutaki kunywa? Kwa nini hutaki kunywa? Kimbia bia. Kunywa bia, njoo unywe. Njoo unywe bia we. Njoo unywe. Kunywa. Anasema ni chungu. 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 Usinywe bia. Msiwape watoto pombe, waambieni ni chungu. Chungu. Chungu.
Kama utakuangalia huyu hapa DJ Mami akasema kwamba kitakukuta kitu, mnyweshe mtoto pombe live ndo utajua kuwa mtoto ni wa kwako au ni wa serikali. Wewe endelea kumuonyesha tu hizo bia au mnyweshe hiyo pombe ndo utajua hujui. Baba Levo akamwambia DJ Mami kwamba mdogo wangu nazijua sheria za nchi na dunia. Sipiki kama wewe kila ndage mkubwa. Wanasema kwamba ila wewe ulikosa akili kabla hujazaliwa. Wanasema ila wewe ni mpuzi sana, una minyonyo kama mashalavu. Fanya mazoezi kenge wewe. Wanasema una akili, unafikiri enzi zako umeshapiga pafu mbili hapo. Rubaina AK Ruby umekosa shoga. Wanasema unajiita okay. Wanasema kwamba acha zako bana, ushamuonyesha kwanza alafu ndo unasema kwamba ni chungu. Inaonekana umeshamuonyesha, amekunywa alafu unakuja kutuambia tuambie watoto wetu bia ni chungu, wataogopa. Utakuwa umeshampatia huyu mtoto amekunywa, na wewe unatuzugazuga tu hapa ili tu kesi ishie njiani. Lakini wataalamu wa mambo wanakuambia Baba Levo watakusweka ndani kwa sababu kisheria kumpatia pombe mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo angalia yasije yakakukuta mambo yakakuwakia yakawa ni mabaya kwa upande wako. Wanasema kwamba pombe gani hiyo jamani, unataka kumpa mtoto? Wanasema mtoto umempiga konyagi hapo, anavunga na bia ili serikali isikutengeneze. Wanasema kwamba kajuaje jamani, kajuaje kama ni chungu kama hujampa? Baba Levo umempa pombe mtoto alafu unajifanya kusema hiyo pombe ni chungu. Wanasema mwana ameshtuka, angetia mdomo tu hapo, tungemfunga babake. Wanasema kaka baadaye ya dada wa kazi kuvunja TV umeamua bora uifungie chumbani kabisa. Wanasema kwamba mtoto hanywi, mnyweshe vizuri. Wanasema kwamba anasema niko na pua kubwa, ila Baba Levo wewe una pua ni baraa. Huwa najisema mimi na pua kubwa, lakini kwako mimi naingia mara tano. Wanasema atakushinda malezi kwa sampo hizo. Da, unajikuta kila kitu uko safi.
Huyu anasema kwamba vina muda basi, we baba, vina muda, ni swala la muda tu. Anasema nilikuwa nimeshaanza kumtagi waziri Gwajima, ni kusubiri mpaka mwisho ili uone kitakachokukuta. Anasema kwamba wakubwa tushaelewa, huyo dogo atakuwa alichukua kiduchu alafu akakutwa mengine malizia. Waliosoma Cuba nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwamba mtoto atakuwa ameshapiga kidogo ndo akaja akagundua ni chungu. Na Baba Levo ukiendelea kuposti posti sana hizo video za hivyo, basi tutakusweka ndani. Watu wanakuambia Baba Levo kuwa makini sana, kwa sababu kisheria mtoto kama huyo kwanza kumnywesha mipombe sio vizuri kwa afya. Kwa hiyo waziri wa afya akishakuona lazima acheze na wewe. Unamharibu mtoto mdogo, unaharibu bongo wake, unaharibu maini yake, unampa kazi na kitu ambacho sio kizuri kweli kweli. Kwa hiyo Baba Levo hapo ulikuwa unakutana na mkono wa sheria endapo ungebainika ni kweli mtoto umempatia pombe. Wasema Marioo alituambia bia ni tamu. Sasa tumsikilize nani? Wewe au Marioo? Tumsikilize nani? Ni wewe au Marioo? Bia tamu, alafu unasema kwamba bia ni chungu. Hem, tuache basi utani. Tuambie tujue kimoja. Je, bia ni tamu au bia ni chungu? Hicho tu ndo nataka nijue. Wanasema kwamba mbwambwa wambwawe wambwawe, bia ni chungu toka lini? Bia ni chungu toka lini? Usituambie hivyo, sisi tunazijua bia na wala hazina uchungu wowote. Baba Levo, usivuruge. Wanasema kwamba hapa umeshamuonyesha mtoto, ndo maana mtoto haitaki tena, ameshagundua ni chungu, ila ameshakunywa mwanzoni. Sasa Baba Levo tutakufunga. Wewe endelea kumpatia mtoto vileo alafu aje alewe, awe hajielewi. Wasema jamani, ukiachana na serikali, kwani hujui kama anapokuona unatumia na yeye ataanza hivyo kuiga taratibu. Watu huwa tunaficha mbele za watoto. Wewe baba sio mtu mzima, sio mzima kabisa, kwa sababu mtoto akikuona unakunywa na yeye pia siku moja atatamani anywe, anasema kwamba baba huwa anakunywa hiki kitu. Jitahidi sana kuwa unaweka mbali hivyo vinywaji, vitawaharibu watoto. Kuwa makini sana Baba Levo na kuomba. Baba Levo anaombwa uwe makini sana, usio unawapa watoto au unaweka karibu na watoto. Mwisho wa siku mtoto anakuja anakuwa anatamani kuwa anajaribu jaribu kwamba na mimi nijaribu, nisha kumuona babangu alikuwa anakunywa hiki kitu. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana Baba Levo, usiviweke karibu hivyo vinywaji, utamharibu mtoto akiwa bado anahitaji malezi mengine. Wanasema kama beautiful bar, na ameshamnywesha mtoto wake mapombe afu anatuzuga sisi, mjinga huyu. Wasema unaweza kushtakiwa na haki za watoto. Hii haijakaa sawa kabisa Baba Levo, haijakaa sawa. Wasema ipo siku utaonja hautoamini. Wasema kuna wakati unakuwaga na akili sana bro, mpaka najikuta nasikiliza ile ngoma yako ya baba baba, na hapo ndo naamini msemo wa kwamba inzi akiacha tu ujinga basi anakuwa anaweza kutengeneza asali. Ndo kitu ambacho Baba Levo yupo nacho bwana. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba kwani kuachana shingapi? Okay bwana, sijui wewe una maoni gani? Weka mtu hapo chini mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema kwa subscribe tutokea makengele, alafu naigusa mara moja, maana kama unakuwa mtani on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote kwa wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijali. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily.